إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa hikma zake, alituwekea wazi lengo la kutuumba na kutuweka hapa duniani, akalibaini kwa kauli yake, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anasema Allah, sikuumba majini na wanadamu kwa kazi nyingine yoyote ila nimewaumba waniabudu. Ndugu zangu, neno nimeumba waniabudu, maana yake wanitumikie, wanitii. Kumtii Allah, kumtumikia Allah ni kufanya vile anavyotaka yeye, sio kufanya vile tunavyotaka sisi. Usije ukazusha ukasema nimefanya hivi kwa sababu ya kumpenda Allah, kama sivyo anavyotaka, hiyo si ibada. Kwa hiyo tumtumikie anavyotaka yeye, sio tunavyotaka sisi. Ndio maana ya utumishi. Haiwezekani bosi wako akwambie nina shida ya maji, nipe maji. Wewe umwambie lakini bosi, nimekuandalia juisi nzuri sana, ina virutubisho vyote. Anakwambia nipe maji. Bosi, hii juisi sio mchezo. Uking'ang'ania hivyo, nafikiri utakuwa umefukuzwa kazi. Hayo mapenzi yako wewe, yeye kipindi hicho anataka maji. Huu ni mfano mdogo tu katika dunia. Walillahi almathalul a'la. Allah hahitaji kitu kwa kweli, ila ni kwamba yeye ametaka kutuona sisi tunafanya vile anavyotaka. Ndugu zangu, ibada ni kumtii Allah katika amri zake, na amri zake zote ukiziangalia ni fanya, usifanye. Hizo ndio amri. Mambo yote imma fanya hivi, usifanye hivi. Kwa hiyo hapahitajiki swali kwa nini nisifanye au kwa nini nifanye. Usile hiki, isiwe kwa nini, mbona kimefanana na hiki. Yeye anataka usile. Usichukue riba. Mbona riba imefanana na biashara? Hapana, nimesema tu usichukue, usifanye miamala ya riba. Isiwe mbona, hakuna swali, kwa sababu hatumuongezei kitu Allah wala kumpunguzia. Anachotaka ni kuona tumetii, fanya usifanye. Na hiyo fanya usifanye anavyoitaka Allah ili aipokee, tena ifanywe khalisan lahu, Peke yake, umemtakasia yeye tu, usije ukaingiza na ushirikina kidogo kwamba nimefanya kwa ajili yake, lakini kuna na, hakuna hiyo kuna na. Wewe ufanye kwa ajili yake tu au uache kwa ajili yake. Ndicho anachotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Tatizo ambalo limejitokeza sana kwetu na imekuwa ndio nembo ninatembea nayo sasa hivi, kwa sababu ndio tatizo la sasa. Imejitokeza kwamba watu wanaziangalia hizo amri, wamemsahau aliyeamrisha ni nani, au hawamjui kamwe aliyeamrisha. Na kwa kawaida ukiziangalia amri ukiwa humjui aliyeamrisha, uko uwezekano wa kuikwepa amri hiyo au kuichezea kidogo. Lakini ukimjua aliyeamrisha, utaitii amri hiyo, imma kwa sababu unampenda au unamheshimu, unamtukuza au unamuogopa. Moja katika mawili hayo, imma kumpenda na kumheshimu na kumtukuza, au kama si hivyo namuogopa, inabidi nitii. Na Allah anataka tumtii hivyo hivyo, imma kwa kumpenda, kwa kumtukuza, kwa kumheshimu kwa yale anayotufanyia mazuri, au kwa kumwogopa kwa nguvu alizonazo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akajitangaza sana ili tumjue kwa hizo sifa zake, tupate kumwabudu kwa sifa zake hizo alizonazo. Sasa ikiwa hata sifa zake hatutaki kuzijua, inakuwa kidogo kuna ujanja wa kukwepa amri. Inatupa picha kwenye kuzungumza haya. Umefika mwezi wa Ramadhani, watu wametii kweli kweli, halafu inakaribia kwisha Ramadhani, sio imekwisha, inakaribia kwisha, watu wanaandaa mazingira ya kuasi. Mtu anajiandaa kabisa, ikifika Idi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Maandalizi ya kuasi yanaandaliwa. Inawezekana mtu ukaasi kiubinadamu, binadamu ana mapungufu, ukamwasi Allah kwa kuteleza, shetani amekubabaisha, lakini hukujiandaa kuwa umeasi, uasi. Lakini mtu Ramadhani inakaribia kwisha, unafanya maandalizi ya kuasi, kama vile tunavyotangaziwa disco la Idi, si unaandaliwa? Mtu anaandaa na vitu vya kutumia siku ya Idi vya maasi. Hapa inaonekana hajamjua huyu aliyekuwa amemtii kipindi cha Ramadhani, ametii tu kimkumbo mkumbo kinamna namna. Lakini kama tungemjua sawasawa sifa zake, tusingeweza kufanya hivyo. Tungemwabudu kisawasawa, imma kwa kumpenda, kwa kumtukuza, kwa kumheshimu au kwa kumwogopa. Na ndio maana Allah akajitangaza sana zipatikane sifa hizo. Huwa napiga mfano, na hapa niliwahi kuupiga na upiga tena kwa wale ambao walikuwa hawajausikia. Hivi kama kijana mdogo wa miaka 10 akaingia msikitini na fimbo pale akawatisha, nimesema mtoke msikitini wote. Tukigeuka nyuma tukimwangalia dogo wa miaka 10, atatoka mmoja amwambie hebu toka nje, acha fujo, au kaa chini sikiliza khutba. Lakini itokee tumemuona bwana mmoja na nguo za kijeshi na misuli, alafu ana mashine ile ameishika, anafika pale mlangoni, nyinyi mmeelekea kwangu, amuone haraka. Mimi niliyemuona nikishaona ile imeshikwa vile, kwanza mtaanza kuona imamu, mbona khatibu amepuzzle kidogo, mbona hayuko vizuri. Watu watageuka, wakigeuka wakiangalia, wakimuona yule bwana, akili zote zimeshaharibika hapo. Hata nikiendelea kuhutubu itakuwa akili haiko sawa sawa. Sasa itokee bwana huyo aanze kufanya kaka kaka, msikie ile imefanyika hiyo, hajasema kitu. Kila mmoja atajiandaa nikimbilie wapi. Aseme sasa sitaki kuona mtu. Madirisha yatakuwa makubwa yale, utaweza kupita tu. Kwa nini? Kwa sababu yule mtoto mlimjua kiasi cha nguvu yake, kwa hiyo hamkuwa na wasiwasi, hamkutii amri yake. Huyu wa sasa mumemjua kiasi cha nguvu zake zile alizozifanya hivi, akazitingisha tingisha zile zikatoa sauti, mumezifahamu zile zikitolewa zinatoka kama mvua. Kwa hiyo kila mmoja anababaika. Allah subhanahu wa ta'ala mfano wake ni wa juu zaidi.
Anapotupigia ile mifano akatuletea majina tukawa tunayasoma tukayajua sifa zake, maana yake ni kwamba tumtambue huyu tunayetakiwa kumwabudu, wasifu wake ni huu. Tutaona rehma zake mle, tutamwabudu kwa zile rehma zake, tunampenda na kumheshimu na kumtukuza. Tutaona na ukali wake kwenye majina yake na sifa zake, tutamwabudu pia kwa kumwogopa. Sasa hivi ndugu zangu, hilo limeanza kupotea, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia inna lillahi 99 isman, kwa hakika Allah anayo majina 99, mi'atan illa wahida, majina 100 illa moja tu. Majina haya yote yamebeba sifa za Allah. Haya, lile jina lenyewe Allah ndio jina la dhati yake, yaliyokuja yote yanamsifu huyo Allah kwa rehma zake, kwa upendo wake, kwa nguvu zake, uwezo wake, mpangilio wake, wote huo unazungumzwa humo ndani. Mtume akasema man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyadhibiti haya akayadhibiti vizuri, akayajua, akawa anaishi nayo, anaishi kwa hisia za majina yale, ataingia peponi. Manake ni wazi kwamba kwenye maisha yake hatoteleza ovyo ovyo, atamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ziko nyenzo au njia za kutusaidia kumfahamu Allah vizuri, zinatusaidia sana hizi, na Allah amezizungumza kwenye Qur'ani. Moja, kuangalia ulimwengu ulivyoumbwa na nidhamu yake na mpangilio wake, ukawa unafikiri, unapata muda unatafakari vitu vinavyokwenda na mpangilio ulioko ndani yake. Kingine, kuangalia matendo ya Allah pindi akifurahi au akikasirika. Qur'ani imebaini. Kwa mfano, Allah akikasirika alifanya nini kwa waliokuwa wamemuasi mtume yeyote aliyepita? Allah alikuwa anasema fasiru, anasema fasiru fil ardi, anatuambia fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, hebu tembeeni katika nchi, katika dunia, muangalie mwisho wa wale waliowakataa mitume kulitokea nini. Utasikia kuna Sodomu na Gomora, kulikuwa nini? Utasikia kuna Madain Saleh, palitokea nini? Yemen kuna majumba kwenye mawe mawe, palitokea nini? Kaumu Adi, nini kilitokea huku? Tembeeni muangalie ukali wa Allah ili mjue kwamba Allah akikasirika kinakuwa nini. Palitokea tsunami tunazozijua sisi zama zetu, watu wamekwenda fukwe za bahari, wamefanya vitu vya ajabu. Mungu anafanya vitu vyake vya ajabu kushinda hivyo. Bahari inapanda juu ya nchi kavu, inapeleka mpaka meli nchi kavu. Zote zimezungumzwa kwenye Qur'ani. Njia nyingine ni kuizingatia Qur'ani hii tunaoisoma, inatufanya tumjue Allah wasifu wake kuliko kuisoma tu kwa kupata thawabu. Imefika wakati imekuwa Qur'ani inasoma kwa ajili ya thawabu tu. Haikataliwi kwamba kweli mwenye kusoma herufi moja atalipwa kadhaa, mpaka ikatajwa alif lam mim, sio moja, bali alifu ni moja na lam nyingine, na zote zinalipwa. Ni kweli kabisa hivyo, lakini kuna lengo lililokufanya tuliloambiwa someni mpate thawabu hizi, kuwa kunazingatiwa Qur'ani iwe ni mwongozo. Hivi sasa Qur'ani kuwa ni mwongozo ni jambo limesahauliwa, na ilikuwa kipindi hiki uwezekano wa kusoma na kuzingatiwa ni kizuri sana, kwa sababu tuna nyenzo za kufanyia hivyo. Kila mmoja ana simu yake pale, inaweza ikampa tafsiri za lugha yoyote wakati wowote, anaweza kudownload chochote akajifunza chochote wakati wowote. Lakini TikTok zimewashika watu tu, TikTok, TikTok, TikTok. Pengine tukiwauliza hapa ndani, misahafu ya tafsiri majumbani ipo? Usijibu, bakia nayo mwenyewe. Huna msahafu wa tafsiri nyumbani? Mtoto wako angalau akakuona mara moja moja unafungua unaangalia tafsiri, ili ukiuweka pale unamwambia huu ni msahafu wa tafsiri, aya ikikutatiza fungua soma. Tunayo misahafu? Je, haiwezekani kununuliwa? Kwa nini hatuna kama hatuna?
Hayo ni matatizo. Tuangalie kwa kumjua Allah kwa hizi dalili za ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Ali Imran aya 190, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi samawati wal ard, kwa hakika kwenye kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kubadilika kwa usiku na mchana, usiku mchana, usiku mchana, la ayati liulil albab, mna dalili za wazi zinazoonyesha yuko muumba, mtaalamu, mwenye nguvu, mwenye mpangilio, kwa watu watakaotumia akili. Ziko dalili za kumjua. Watu wenye kutumia akili Allah akawasifu, alladhina ni wale ambao yadhkuruna Allaha, watakuwa wanamkumbuka Allah na kumtaja, qiyaman, wakiwa wamesimama katika hali zao za mambo yao wamesimama, wa qu'udan, wakiwa katika hali zao za kukaa kama hivi, wa ala junubihim, hata wakiwa wamekwenda kulala pia wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah. Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa mapenzi yake, kwa kuwa dhikri ni ibada kubwa ya kumkumbuka Allah na kumtaja, akatuwekea adhkari katika nyanja zote, za kutoka nyumbani, za kuingia nyumbani, za kuingia msikitini, za kutoka msikitini, za kutembea, za kulala, zote akatuwekea, mpaka za kula. Kwa mfano, jambo lolote zuri tukaambiwa kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bibismillahi fahuwa abtar, hadithi hasanun lighairihi. Kila jambo ambalo jambo zuri lenye mwelekeo mzuri, lenye mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, lenye kukupelekea kumjua Allah, jambo zuri ambalo halitoanzwa na bismillahi, hilo jambo litakuwa limepungua. Dhikri hiyo, nini hikma iliyopo? Kwamba kila wakati ujitambue, hili ninalofanya ningekuwa nina uwezo mimi wa kufanya mwenyewe kama sio Allah kuniwezesha. Zana zangu anayezikontrol ni Allah, akizizuia ninaweza kufanya? Siwezi. Bismillah, kwa jina la Allah ninafanya. Unalimaliza jambo hilo, alhamdulillah, nimekamilisha, namshukuru Allah. Umemkumbuka Allah kwa kumaliza vizuri. Hata kwenye kula, bismillah ya kula na alhamdulillah ya kumaliza. Sikuwa nina ujanja mimi wa kuweza kupata chakula, nimekipata. Kuna wangapi sasa hivi hawajakipata kwa saa hii? Baada ya kukipata nikaweza kukila. Kuna wangapi wanacho chakula na hawawezi kukila? Yote hayo yapo, lakini ninaweza kukila. Bismillahi, kwa jina la Allah ninakila. Nimeweza kukila, nimemaliza, alhamdulillah, namshukuru Allah aliyeniruzuku halali na nikaweza kuila halali hiyo. Mtume akatufundisha adhkar, alhamdulillahi alladhi at'amana wasaqana waja'alana muslimin. Namshukuru Allah na kumsifu Allah ambaye ametulisha na akatunywesha na akatufanya Waislamu. Dhikri mpaka kwenye kula. Watu wana akili watakuwa wanafanya hivyo. Tujikumbushe, tunayo tabia hiyo ya kwamba kila tunachokianza tunakianza na bismillah na kumaliza kwa alhamdulillah. Nyingine, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqani, at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Namshukuru Allah aliniruzuku chakula hiki bila ya ujanja wangu wala nguvu zangu. Na ukivaa pia, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Namshukuru Allah na kumsifu mwenye sifa njema aliyeniruzuku nguo hii akanivisha bila ya ujanja wangu wala nguvu zangu. Na mwenye kusema maneno hayo anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Rehma zilizoje, mapenzi yaliyoje kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye akili wameambiwa huwa wanamkumbuka Allah kwenye vitu vilivyomo katika mzunguko ulimwengu alionao. Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakuishia hapo. Napenda niwakumbushe kitu kimoja, maanake ni kila kwenye sehemu kuna dhikri, kwa sababu dhikri ni ibada moja kubwa sana.
Kuna moja huwa nalikumbuka sana na naona ile miujiza iliyopo. Mtu unatoka chooni, manake kuingia chooni kuna dhikri na kutoka kuna dhikri. Umeingia chooni, umefanya dhikri ya kujilinda na mashetani. Unatoka sasa, dua fupi, dhikri fupi, ghufranak, ya Rabbi, msamaha ni wako na kuomba unisamehe. Ukiulizwa, kwani umefanya dhambi gani chooni? Ah, sijafanya dhambi. Mbona Mtume anakukumbusha dhikri hii ya kuomba msamaha? Maana yake ukumbuke neema uliyoipata, neema ya kwenda chooni, neema ya kuweza kujisaidia ni neema kubwa kiasi gani? Maana yake sasa unapotoka ukumbuke, useme ya Rabbi, nakuomba msamaha, neema hii imenikumbusha ni neema ngapi ambazo sijakushukuru. Sijui inaeleweka. Nimeingia chooni, nimeweza kujisaidia. Kuna wenzako hawapati choo mpaka wanamshtakia daktari. Nimekwenda chooni mwenyewe kwa uwezo wangu, kwa kutembea. Kuna wangapi wanasaidiwa kuwekewa poti? Nilipofika chooni nikaweza kujisaidia kweli, kero lililokuwa liko ndani ya tumbo limetoka. Wakati niko nje, kama mtu akinisemesha ningemwambia subiri kidogo. Ah, nini bwana, una haraka nini? Nisubiri kidogo. Unakimbilia na kwenda chooni. Ah, hebu chukua hizi hela basi, acha masuala ya kwenda chooni. We utachukua hela uache kwenda chooni? Sasa neema hii, lakini mtu pia haijui kuwa neema, wala hajui kama kuna mtu, kuna muumba aliyemwekea neema hiyo. Lakini ukikumbuka mpaka ukasema ghufranak, maanake umemshukuru Allah na kumwomba msamaha, umekumbuka kuna neema nyingi ambazo nilikuwa sijazipa haki yake, na Allah anatuambia la in shakartum la azidannakum, mkionyesha shukurani nitakuzidishieni, neema zitadumu, nitakuzidishieni. Kwa tuwe tunafanya dhikri hizi ili neema zetu zidumu. Ndugu zangu, Mungu atupe neema tuweze kujisaidia siku zote bila ya kusaidiwa na mtu. Allahumma amin. Ni adhabu iliyoje kwamba unataka kujisaidia mpaka aje mtu akusaidie. Asipokuja utakereka kiasi gani? Lakini umeweza kwenda mwenyewe mpaka umetoka mwenyewe. Ghufranaka ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tusamehe kwa mapungufu ambayo hatuonyeshi shukrani. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, inna Allaha la yarda anil abdi, hakika Allah humridhia mja ambaye anamridhia mja, an yakula al-aklata fayahmaduhu alaiha, kwamba ale chakula, alipokula kile chakula halafu akamshukuru Allah kwa kula chakula kiki. Allah anaridhika, anafurahi kwamba umekula chakula nilichokupa na umenishukuru, umefanya jambo zuri sana. Chakula amekupa yeye, anafurahi kwa kufanya hivyo. Halafu Allah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yashraba sharbata fayahmaduhu alaiha, au akanywa kinywaji, baada ya kukinywa akamshukuru Allah kwa kumpa kinywaji kile akanywa. Allah anafurahi. Kuridhika huko manake amefurahi kukuona hivyo. Tuko wapi na mambo haya ndugu zangu? Tumemsahau huyu muumba. Kwa kumsahau tunaona kama tutekeleze amri tu, kumbe tekeleza amri umjue aliyekuamrisha na sifa zake. Allah atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni na yusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha aliyokataza. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha sifa za Allah ili tuweze kuzijua, tumjue Allah, tupate kumwabudu kwa kumpenda na kumheshimu na kumtukuza, na tupate kumwabudu vile vile kwa kumwogopa. Tukiangalia aya iliyopita, Allah alipowataja watu wenye akili aliwataja alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ikaendelea Allah baada ya kuwataja wanaomkumbuka Allah na kumtaja Wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa na wakiwa wamepanda kitanda kulala. Allahu akbar! Mpaka kwenye kulala ndiyo unapanda kitanda unalala, unamkumbuka Allah. Bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako ya Rabbi, e Allah, mimi nitakufa hapa kwa jina lako, na nkiamka nitaamka kwa jina lako. In amsakta nafsi farhamha, ya Rabbi, kama wewe utaishika nafsi yangu huku kwenye kulala, basi ihurumie. Wa in arsaltaha, kama utaiachia kuamka, fahfadhha, ilinde, bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, namna ile unavyowalinda waja wako wema. Hebu angalia dhikri kubwa, mpaka wakati wa kulala umelala kwa jina lake. Hivi kweli ukikumbuka hivyo unaweza ukamwasi Allah hapo? Siamini kama mtu aliyekuwa amepanda kitanda na kimada anaweza akakumbuka akasema bismika Allahumma amutu wa ahya. Na kama akikumbuka hivyo akisema, anaweza akatoka mbio hapa hapa, mfai tena, nakufa hapa au nitaamka kwa jina lako, hawezi, asemi. Kwa hiyo kujua sifa zake kutatupelekea tumwabudu tukiwa tuna heshima, tunampenda na tunamwabudu kwa kumwogopa. Hawa watu wenye akili wanafanya hivyo. Ndugu zangu, aya iliendelea, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wakawa wanafikiri kila wakati, wanafikiri kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wakawaza hili lile lile, wanaona usiku umekuja, mchana umekuja, kuna nini, kuna vipi, kuna vipi, isingekuwa hali hii kungekuwaje? Mpaka mwisho wakafikiria, wakafika, wakaona subhanallah, Mungu ni mkubwa. Rabbana ma khalaqta hadha batila, hivi vitu hukuviumba bure bure, iko hekima. Ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. E Bwana Mungu, utukufu ni wako, utukinge na adhabu ya moto. Kama hisia za namna hizi zinamjia mtu akayajua majina ya Allah na sifa zake, manake tutakuwa wote ni wenye kumwabudu Allah huku tukiwa tunampenda na huku tunamwogopa. Sasa hebu tukijiuliza hapa tulipo, mimi na wewe, tumo katika hao wanaojali majina ya Allah, sifa zake? Manake ukikuta kuna jambo lolote linaloonyesha rahma, basi unajua kuna jina la Allah Rahim, Allah ni mwenye huruma. Ukikuta kuna jambo lolote linaloonyesha mapenzi ya Allah, Allah Wadud, anawapenda waja wake, ni jina hilo. Mpaka inafika sasa unaweza kumuomba kwa jina lake hilo, na yeye ametuambia tumuombe kwa majina yake. Ndugu zangu, natoa nasaha, hivi vifaa tulivyo navyo vinaturuhusu kudownload majina ya Allah na kudownload pia tafsiri za majina ya Allah. Hebu tuwe na hamasa ya kufanya hivyo, na kila ukijua jina zuri lina hivi na hivi, yote mazuri, ukapata picha ukaona kuna hiki kuna hiki, unaweza kumsaidia mwenzio, mrushie. Tuwe tuna tabia hiyo, tujikumbushe ili tuweze kumwabudu Allah kwa kumpenda na kumwogopa. Allah atujalie kuwa katika hao. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah.